Hali gani mwanafamilia Baharia TV, mimi naitwa Ezekia Mtewere kutokea hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Umekuwa ni mjadala mzito kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye msafara ambao alikuwa nao Paul Makonda ambaye huyu ni katibu wa NEC itikadi. Yeye bwana, baada ya kuweza kupata ajali, watu wengi wamekuwa wakitoa maoni yao na mijadala imekuwa ni mizito sana kwenye mitandao ya kijamii, na moja kati ya vitu ambavyo vimesababisha siku ya leo ni ajali ambayo imetokea katika msafara wa katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa CCM Paul Makonda umepata ajali eneo la kata ya Sululu wilaya ya Masasi mkoa wa Mtwara. Baada ya kupata ajali ulikuwa ukitokea mkoa wa Ruvuma leo Jumapili Februari 11, 2024. Mmoja wa mashuhuda wa ajali hiyo Hamadi Mtonga amesema ni kada wa CCM. Amesema baada ya msafara huo kufika eneo hilo, gari la mbele lilipunguza mwendo kutokana na vumbi, ndipo gari ya nyuma yake akaanza kugongana kutokana na kuwa na mwendo kasi. Kwa mujibu wa Mtonga, mwenyekiti wa jumuiya ya wanawake wa CCM UWT wilaya ya Tandahimba Alafa na Katanda na katibu mwenezi wa chama hicho wilayani humo Jafari Hanas amejeruhiwa na wampelekwa hospitali. Sasa baada ya hiki kuweza kutokea siku ya leo, pia kwenye mtandao wa Twitter ama wa X kumekuwa na mijadala mizito kupitia kwa watu ambao ni wa vyama vya upinzani, na hii leo Boniface Mwabukusi amekizungumza kile ambacho alikuwa amekiona, na baadhi ya watu wameweza kutoa maoni yao kuhusiana na hiyo ajali ambayo imetokea. Na ukitazama hapa utaona hayo magari ambayo yamepata ajali hiyo. Anasema Mwabukusi kwamba chanzo cha ajali haiwezi kuwa vumbi, ni mwendo kasi na uzembe kuendesha magari bila kuzingatia uhalisia wa maeneo. Waendesha kwa vurugu. Tunataka taarifa ya hayo magari ya umma yametoka wapi na tangu lini Makonda ni mtumishi wa umma? Dai katiba mpya na tume huru. Hayo ndio mambo ambayo alikuwa ameyazungumza Boniface Mwabukusi baada ya kuona kile ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kuna watu wamesema waumini wa kanisa au viongozi wa kanisa kutumia gari la shule ambayo ipo chini ya kanisa, tofauti ni ipi? CCM au kiongozi mkuu wake kutumia gari la serikali ambayo serikali hiyo hiyo ipo chini ya CCM. Lakini mwingine amesema wameisha pata sababu eti vumbi, spidi kali imegunduka siku hii ya leo. Lakini kuna mwingine anasema yes, kuna siku tulishawahi kulisema hili jambo pahala, hawa jamaa huwa hawazingatii sheria za barabarani, japo kuwa sheria wameweka mifukoni. Ningependa sheria ichukue mkondo wake, atoke kiongozi atuambie haya magari ni mali au ni mali ya umma. Mwingine amesema eti vumbi, ingekuwa ni raia wa kawaida wangesema ni uzembe kabisa, hili halifai. Lakini mwingine akasema kwanza chanzo cha ajali kuwa ni vumbi peke yake ni uzembe uliopitiliza, kwamba vumbi sio kitu cha kuona mpunguze mwendo au kuchukua tahadhari muhimu kabisa, na ikiwa kwamba mmebeba kiongozi mkubwa. Hayo ndio mambo ambayo alikuwa ametoa baadhi ya watu ambao walikuwa wameweza kuandika kile ambacho alikuwa ametoa maoni wakili Boniface Mwabukusi. Mimi naitwa Ezekia Mtewere kutoka hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.